Alizaliwa tu akiwa vizuri, lakini tatizo la Tresor lilianza wakati wa ukimbizi. Mtoto alishikwa na degedege likamfikia kumweka kwenye kitanda wiki mbili bila kupata fahamu, na hilo lilimfanya yeye kuanza kuanguka hadi mpaka sasa hivi mauti yamekwenda kumkuta. Sisi kama vile wazazi na wanamemba wa familia ya Tresor tumesumbuka la kutosha kwa ajili ya Tresor. Ulikuwa mwaka wa 2010 Tresor aliweza kuanguka kwenye jiko, na hilo jiko lilikuwa jiko sanifu ambako mama alikuwa amepika maharage. Lakini angalia maajabu ya Mungu, uso ulikwenda kwenye jiko pale kwenye moto, lakini ile sufuria ya maharage haikuweza kumwangukia. Tuliweza kuishi na Tresor maisha hayo ya kila siku, kuweza kuanguka, lakini sisi kama vile wazazi tulikuwa tunamchukulia vizuri, na kipindi hicho alichoungua tulifanya miezi miwili hospitalini hapo Red Cross, na hata wengine wanakuaga walikuwa wanamuona akiwa na kovu la kuungua. Hilo ndo ilikuwa chanzo cha lile kovu. Na najua kanisa ameshashuhudia mengi kwa ajili ya kiroho, basi hayo imetosha, lakini kanisa hili la Ode limekosa mtu wa kufunga mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tresor alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufunga mlango wa kanisa hili. Hata mwalimu mwenyewe alikuwa hahitaji hata kufunga mlango, kwa sababu anajua yule ambaye amechaguliwa na Mungu kwa kufunga mlango yupo. Na kwa hiyo sisi kama vile wazazi, acha tuseme haleluya, kwa sababu Mungu amemchukua. Pia alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda kuimba sana. Basi nitaomba wanafamilia msimame ili tuweze tukaimbe wimbo tukamwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu conducteur, ningekuomba usimame ili uongoze huu wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Conducteur Utanga, ungeweza kusimama. Ni wimbo wa 143 Eli Halisi. Huo ni wimbo ambao alikuwa anahitaji sana kuimba. Walio na ngoma wapige ngoma, walio na kayamba wachukue kayamba.
Tukimbe tubose umutu. Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri akili yote ni yeye, roho na moyo imeokoka. Yesu ni wimbo wangu, nitamsifu hata milele, na Haleluya.
Amina. Karibu Petro.
Kundi B3. Shekenene.